Wetu wanaumia mara nyingi kazini na wapi, wanaenda kutibiwa hospitali. Kwa hiyo lazima sisi tutoe huduma hospitali. Kwa kweli niwapongeze sana, hongereni sana. Lakini mlipoenda kugusa hapo pia mmegusa mahali sahihi. Mimi zamani nilikuwa nafikiri kwa siku hospitali daktari kimoja kinatumia mashuka mawili. Nikawa nafikiri yanatosha, nilikuwa nahesabu vitanda 300 yakiwa 600 yatatosha. Daktari akaniambia hapana, kwa sababu mgonjwa akiumwa anaweza akachafua shuka hata mara tatu kwa siku. Kwa hiyo unakuta unabadilisha baada ya masaa matatu unaweka na lingine. Kwa hiyo huenda hata kwa siku kitanda kimoja kikatumia hata mashuka manne kwa siku moja. Kwa hiyo hiki mlichofanya kitasaidia sana kuboresha huduma na wagonjwa wale mazingira safi na salama katika hospitali yetu. Sasa jamani, nyewe hospitali mmepewa mashuka yasifubae. Simuona meupe yanang'aa. Baada ya siku mbili maji ya Geita ni meupe, sabuni ni nyeupe, sijui yanachafuka kutoka wapi. Sasa mashuka yani yanaenda kwenye udongo, si yanaenda kitandani bwana. Kwa hakikisheni mnayatunza haya mashuka yaendelee kutoa huduma nzuri kwa wagonjwa, na wagonjwa hata kupata huduma ambayo nani sehemu ambayo ni safi, nayo ni sehemu ya uponyaji.
Jina naitwa Mhandisi Michael Mbwana, ni kaimu meneja wa shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Geita. Leo ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo kama shirika la TANESCO tukaona ni vyema kushirikiana na wadau wetu wa karibu. Unajua hospitali ni wadau wetu wa karibu, tunashirikiana nao katika mambo mbalimbali. Sisi TANESCO tunasema tunayaangaza maisha. Hiyo ndiyo kauli yetu mbiu kubwa kwamba tunaangaza maisha. Lakini ndugu zetu wa hospitali nao, tunapokuwa tuna changamoto kwenye kazi zetu, wakati mwingine tunaweza kuwa tunapata majeruhi, tunaumia, lakini tunapokuja hospitali, madaktari ni wadau wetu wa karibu, wanakuwa wanatuhudumia kwa karibu. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo kwetu tuliona ni jambo jema sana kuja kushirikiana nao, na tumeweza kutoa zawadi, tumeweza kutoa mashuka, na mashuka yale tumeandika pale yako donated by TANESCO, na gharama ya mashuka yale yamegharimu shilingi milioni 4. Sambamba na mashuka hayo pia tumeweza kutoa na sabuni kwa ajili ya shughuli mbalimbali za hospitali. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwa wakina mama, tukaona tuweke hii alama ya ushirikiano pamoja.